Niliyofanya ni kuhakikisha kwamba ninaenda Wizara ya Fedha na kumpigia kelele rais wetu, tunataka soko, tunataka soko, tunataka soko. Wale waliokuwa wanasema soko halitajengwa, ukigeuka magharibi utaona soko limejengwa. Limejengwa, lijajengwa? Wito wangu sasa, mwenyekiti wa halmashauri, hakikisha vibanda hivyo vya soko vigawiwe kwa haki, lakini wale ambao walikuwa wanafanya biashara, walikuwa na vibanda katika soko hilo wapewa kipaumbele kwanza. Niseme nisiseme? Maji safi na salama ambayo utakuwa unalala, ukiamka tu unaenda kuoga, hamna haja ya kubeba ndoo, unaenda tu unafungula namna hii unaoga, chorrrr. Mwambie jirani yako chorrrr. Na maji yanayotoka juu unajua yanakuja vizuri. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameidhinisha zaidi ya milioni 144 kwa ajili ya kuleta maji katika wilaya yetu ya Tarime. Wakati nimeenda bungeni, wilaya ya Tarime ilikuwa imeondolewa katika orodha ya wale ambao watapata maji ya miji 28. Lakini wakati nimeenda, wakati wa kujaza kamati ambayo natakiwa niingie, unatakiwa uchague kamati tatu. Mimi ya kwanza nikasema kilimo, mifugo na maji. Ya pili kilimo, mifugo na maji. Ya tatu kilimo, mifugo na maji. Lengo nilikuwa nalenga maji yaje Tarime. Maji yamekuja yajaja? Imefanyika. Na mimi sina shaka kabisa na wanatarime. Enzi zile za wanatarime kuangalia mtu anayeongea na kupiga jazba na kujipiga kifua imeshapita na wakati. Sasa hivi wanatarime tunahitaji huduma isogee karibu na sisi. Wanatarime tunataka watoto wetu wapate elimu nzuri. Wanatarime tunataka tutembee katika barabara nzuri. Wanatarime tunataka tupate huduma nzuri ya afya. Wanatarime tunataka tupate huduma nzuri ya afya. CCM oye! Na vitu hivi vimesogea karibu na sisi siku hadi siku. Kweli si kweli? Sasa wale wenzetu wa kukunja ngumi watakuwa na hoja gani watakapokuja hapa? Kwa sababu yale madai ambayo walikuwa yanasema tumeyatekeleza kwa imara zaidi, na rais wetu ametusikiliza kwa kujali wanatarime, amemimina fedha nyingi katika mji wetu wa Tarime. Kweli si kweli? Ngambe kusema kugamba umure. Kila siku nkuyanda gamba iga, kila siku nasema isinsi ndonyi tikuruma muntu hai. Isinsi nkiri no kucharu wikire. Isinsi wibange na lako ngate bo kusikana bamure. Mbunge wenu niko imara, niko imara. Lazima tuondoe tatizo la madawati katika mji wetu. Mpaka sasa tumetengeneza zaidi ya madawati 1000. Makofi tafadhali. Na kwa sasa tuna upungufu mdogo sana wa madawati, na mwaka huu tunaenda kukamilisha tatizo la madawati katika shule zetu. Hii ndio tafsiri halisi ya Mkogoti. Mkogoti oye! Mkogoti oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Walisema soko halitajengwa. Nilipofika Dodoma.
Siasa ya mapambano tumeshaacha kwa sababu tunajua CCM tuko vizuri. Siasa tutakayoifanya sasa hivi, serikali za mitaa, tutahakikisha kwamba siasa yetu inakuwa tulivu. Wananchi mjitokeze mkajiandikishe kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao nao wahitaji kwenye mitaa yenu. Tutawaleteni sisi CCM viongozi bora. Hata baba alisema hivi, ukitaka kiongozi bora lazima atoke CCM. Hata wao wanajua. Sasa hivi sisi CCM hatuna ushindani ule kwamba huyu atagombea huyu atagombea. Tuna Mama Samia tu ndio mgombea. Kwa hiyo hawezi kumpata ambaye atatoka CCM aende kwao. Ndugu zangu, tunaye huyu mmoja naye anatufaa. Ndugu zangu, serikali za mitaa tunaomba mjiandikishe, mjiandikisheni ili muweze kutumia haki yenu kupata kiongozi ambaye unamhitaji, bora yule anayetoka CCM. Asanteni.
Msiibiwe, msidanganyike. Sekta ya afya pale Nyandoto kuna milioni 584 shule ya sekondari mpya Nyakisesi. Lakini pia pale Ikoro kama ambavyo nimesema Sambamba na Nkende kuna milioni 470. Tukienda katika maeneo kadha wa kadha, 4P4R wameleta fedha nyingi 1.1 bilioni. Hizo ni shule za msingi mpya. Lakini pia kuna madarasa karibu bilioni 1 na milioni 500. Mheshimiwa mbunge, hongera sana kwa kazi kubwa.
Na shughuli za maendeleo alizozifanya ni ushuhuda. Mmemsikia mwenyekiti wa halmashauri ya mji alivyoeleza na zaidi ya mabilioni yaliyoweza kuletwa hapa. Lakini pamoja na hayo, ndugu mwenyekiti, katika ziara hiyo pia tulifanikiwa kuwapokea wanachama kadhaa waliotoka upinzani wakiunga mkono juhudi za Mama Samia. Kazi
Na anachowatakia, naomba tena tumuongezee ili 2025 aweze tena kutukumbuka. Na anaendelea kusema mbunge Kembaki, jitahidi kutembelea watu wanyonge kama Mahenda alivyokuwa pale, uweze kuchukua kero zao. Na vile vile madiwani tunawashukuru kwa kazi wanaifanya, ili watoke nje waweze kutembelea wanyonge na kujua kupata haki zao kupitia Chama cha Mapinduzi cha CCM. Asante sana, nashukuru mbunge.
Unachukua mali kwa maskini unapeleka kwa matajiri. Mfumo gani huu? Mfumo wa shetani huu. Maana tuna watu wachache sana, wajinga tu. Wanasema oh, huyu Kembaki sijui nani. Hakuna hata siku moja kiongozi anayefaa ni freedom ni Kembaki peke yake. Maana huyu kijana ni kijana mdogo sana. Nimemlea hapa akiwa anakuja pale Butiama, oh mzee Nyerere naomba ubunge, naomba ubunge. Sasa huyu kijana alipokuwa anakuja pale Butiama Matongo pale, kabla hatujasogea huku barabarani, anasema oh mwalimu naomba ubunge, naomba ubunge. Nikaamua kwamba ngoja nimpe ubunge kwa sababu nilimuombea baraka hizo, nikamwambia utapata ubunge. Sasa enzi hizo walikuwepo vijana wadogo sana, akina Maulidi, wanaitwa akina Big Show, wadogo sana, kina Mama Neema, saa hizi ni wenye viti wa mtaa, wanatuongoza vizuri barabara tu. 2025, ndugu wa Tanzania, ndugu zangu na wasi, huyu kiongozi kama awamu ya kwanza imefanya mema, imefanya kijinga, ya kijinga yaachwe, mema tumeyaona soko hilo hapo. Nimekuja kwa kishindo.
Majina anaitwa Amosi Samuel Majani. Kidogo mimi ni muda nimerudi sasa, maana ni mwenyeji. Ila ushauri wangu na neno moja nililonalo kwa Watanzania na wananchi wote mlioko hapa stendi, kama CCM ni safari, wanaojua safari tamu wanifate, watapaona patamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Asanteni.
Katibu wa chama.